Kwa majina naitwa Waziri Omari, mkazi wa Morogoro, mtaa wa Bigwa Sokoni. Shughuli yangu ni fundi ujenzi, lakini kabla ya shughuli hii ya ujenzi nilipitia mafunzo ya ugambo. Kweli nimepitia mafunzo hayo na nikapata kazi, nimeajiriwa kwenye kampuni mbalimbali ambayo sitoweza kuisahau. Ile kampuni ilikuwa inaitwa Abea Security. Nimefanya kazi ile ndani ya mwaka mzima, lakini kwenye kazi ile kuna jambo ambalo sitokuja kulisahau katika maisha yangu yote. Nilipelekwa katika lindo moja lipo forest. Hilo lindo tulikuwa tukilinda godown ambalo linawekwa vitu vingi sana. Tulikuwa tukiwa walinzi, tulikuwa watu watatu hivi, lakini hao watu watatu mpaka hivi sasa wako mbele za haki, na hicho ndio mwanzo wa hilo tatizo ambalo sitoweza kulisahau katika maisha yangu. Ilikuwa siku moja, siku ya Jumapili, tuliingia kazini. Baada ya kuingia kazini kule, tukawa tumelizoea lindo. Baada ya kulizoea lindo, tukawa tunapeana shifti za kulala katika usiku huo. Wakati tunapeana shifti za kulala, lakini pia katika lile lindo tulikuwa tuna mazoea usiku huwa tunaenda pale labda na bia, kwa sababu lindo tumelizoea na lilikuwepo, tulikuwa tuseme kwamba tulikuwa yani tumeshamaliza mwezi ambao uliopita, kwa hiyo tulikuwa tuna hela. Kwa hiyo zile hela ikafanya kwamba kazini tunaenda na bia, tunaibaiba kwamba tunakunywa bia kazini. Baada ya kuenda siku hiyo na bia zetu tunakunywa kunywa, wenzangu wawili wakanambia kwamba bwana, tumezidiwa, tunaomba twende tukapumzike. Wale wenzangu wakaniacha pale na bunduki zao walienda nazo, mimi nilibaki na bunduki yangu. Baadaye kama inavyofahamika, kila binadamu lazima atasinzia. Ilipofika majira ya saa 8 usiku, nami nikaona hali si nzuri, nikaenda kuwaamsha wenzangu ili na wao waje wanisaidie. Nilipoenda kuwakurupua kule, nao wakasema bwana, samahani kwa kuwa tumelala muda mrefu. Nikaambia hakuna shida, lakini naombeni nipumzike. Kwa kuwa na wao vile vile walishapumzika muda mrefu, wakanambia kwamba bwana, kama ni hivyo kuanzia saa hizi saa 8 basi wewe lala mpaka asubuhi, sisi tuta patrol kote kote. Nikamwambia hakuna shida. Mimi nikafika kwenye kibanda hicho ambacho tulikuwa tunapumzika. Kufika hapo mimi nikajiegesha. Wakati najiegesha, kabla sijajivutavuta na koti langu la ulinzi ambalo nilikuwa na linda nalo, walikokuwa wenzangu nikasikia kishindo, mlio wa risasi. Mimi nikashtuka. Kushtuka kwangu nikawaza kwamba mbona nimelinda kuanzia muda huo nilivyoingia sikuweza kuona chochote, wao walipofika tu ndio isikike kishindo. Sijakaa tena nikasikia kishindo kingine. Nikaamka, nikaiacha bunduki yangu pale kibandani, nilitaka kwenda kuona nini kinaendelea wakati nimetoka sasa hivi. Nilipofika kule nikamkuta huyu mwenzangu amelala kifudifudi, bunduki yake imeelekezea mbele hivi. Nikajua labda mbeleni kule kuna kitu anakilenga. Wakati naendelea kumwangalia na kuangalia kule mbele, nikaamua kumsogelea kumuuliza anachokipiga kule. Wakati naamsha miguu kwenda kumuuliza, nikashangaa risasi imetokea kule, nimepigwa, yani imepigwa ghafla, nikajikuta hii miguu yote mizito. Lakini kwa muda ule ule sikuweza kujua kama nimepigwa. Nilikuja kuona tu ndani ya buti kunajaa damu, maji, yani kama maji ule. Lakini mguu hata ile hatua kuipiga.
Nilikuwa siwezi. Baadaye mimi nikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, wale jamaa hawakuamini kama mimi pia itakuwa risasi ile imenikuta wapi. Wakaingia pale. Sasa ndio ilipokuja kuwa nikafikiria kwamba yeye mwenzangu aliolala kifudifudi pale ni mzima au mvipi? Mbona wale watu wanaingia hadi ndani, yeye yuko vile vile amelala kifudifudi. Wale jamaa walipokuja, cha kwanza wakampiga teke yule mwenzangu aliolala kifudifudi. Teke wakamgeuza. Ile kitendo cha kumgeuza hivi, ile damu ilisimama. Damu ilitoka nyingi sana katika kifua chake. Baada ya kutokwa na damu kifuani, nikajua kabisa hapa tayari tumevamiwa na sijui kama mimi nitapona. Wale jamaa walipomaliza kumpiga wakaja upande wangu mimi, nami nikazuga kama nimekufa. Nilipozuga kama nimekufa, wale jamaa walitoa panga, kama mnavyoona hata miguu yangu walikuja kunikata. Wamenikata kwenye mguu, lakini nilivumilia. Baada ya kunikata kwenye mguu hawakuamini kama mi pia bado nitakuwepo, labda kwa sababu sikutikisika popote baada ya kukata panga hili la mguu. Walichokifanya, wakachukua msumari, sijajua kwamba ilikopo ni msumari au nini, wakatoboa huu mdomo wangu, wakatoboa hapa, ukaja kutokea hapa. Na kovu hizi hapa. Walitoboa hapa, msumari ule kaingia ukaja kutokea hapa. Walipotoka hapo bado hawajaishia hapo, wakaendelea kuninyanyasa, wakasimama kwenye shingo yangu hivi, lakini sikutikisa hata kidole. Baada ya hapo wakavunja ile godown. Walipovunja wakaingia, maana walikuja wale watu wanne, ila mmoja wao ndiye alikuwa na bunduki, lakini wale wawili hawakuwa na bunduki zaidi ya mapanga na silaha nyingine ndogo ndogo. Wale watatu wakaingia ndani. Kuingia ndani, yule mmoja mwenye bunduki ndiye aliyebaki. Baada ya kubaki, yule bwana akawa anazunguka zunguka ndani huko, akawa anasikiliza purukushani za kubeba vitu kutoa nje waloingia wale. Lakini mimi muda huo mdomoni nina msumari, damu zimemwagika za kutosha ndani ya miguu, lakini pia bado nina maumivu mengine ambayo ni ya risasi. Baadaye yule bwana mwenye bunduki akazunguka na analizunguka lile godown. Wakati analizunguka lile godown anaelekea kule alikokopo yule mwenzangu nao anayekaa upande wa kule, maana tulikopo kama nilivyosema hapo awali tulikopo walinzi watatu. Maana niliyemuona wa kwanza ni yule ambaye aliyelala kifudifudi. Basi yeye akazunguka na kule nyuma ya godown. Wakati anazunguka kwenda kule, nilipata nguvu, nikajiburuza huku damu zinamwagika, nikaenda kupokonya bunduki ya yule mwenzangu pale, nikajirudisha pale pale. Japo nilikuwa nina wasiwasi kwamba mule nilipokuwa nikiburuzika damu zilikuwa zinaonekana nyingi kama ni maji tu, kama mtu amemwaga maji. Kwa sababu ile godown pia nilikopo ni kubwa, na hata hao waliokopo huko ndani sikuwahofia kama watanikuta najiburuza. Lakini nashukuru Mungu, na siku hiyo Mungu amenitetea. Wale watu walikuwa wanaendelea kuchagua hicho ambacho walichokuwa wanakihitaji ndani humo, hawakuweza kutoka. Lakini bado walikuwa wanaendelea kuvuta vuta vitu ndani humo. Mimi nikarudi pale pale ambako nilikokuwa nimedondokea hapo mwanzo na bunduki ya yule bwana ambaye nimeenda kumvua pale, yule mwenzangu ambaye alikuwa ameanguka. Baada ya muda yule aliyezunguka nyuma na bunduki akaanza kutokea upande ule ambao mimi niliolala, kisha alizunguka lile jengo, sasa anakuja na upande huu ambao mimi nimelala. Nikawaza, mwanzo aliniacha hapa sina bunduki, akija kunikuta na bunduki inakuwaje?